Trust tupo katika shule ya msingi Mwala ambako tumekuja kuwatembelea watoto wa shule. Tumekuja kuwaona walikuwa na mahitaji mbalimbali, hasa kuna watoto 12 ambao walikuwa na mahitaji special kama vile uniform pamoja na viatu. Tumeweza kuwapatia, lakini pia tumewapatia madaftari, pen na kalamu kwa ajili ya watoto ambao tuliuliza maswali nao wakaweza kujibu. Ila tumeweza kuleta zawadi kwa shule nzima kama juice pamoja na socks. Tumefurahi kuona watoto wana furaha, wana amani, wametupokea vizuri. Sambamba na hayo, tumekuja kuona wazee wetu ambao kwenye uhitaji maalum ambao hawajiwezi, nao tumeweza kuwapa masweta. Nashukuru Mungu wazee watano wamepata makoti. Kwa katika hii nashukuru Mungu kwamba Tulia Trust imeweza kuwasaidia watu hata ambao wanajiona wako pembezoni mwa mji. Tunashukuru katika hili, na watakia wadau wote pia waweze kufika maeneo kama haya, maana Mwala ni mjini lakini wao wanajiona wako pembezoni kwa sababu hawatembelewi mara kwa mara. Kwa hiyo nawatakia wadau wote kwamba tuweze kufika kwa pamoja, tuweze kusaidia shule. Ina mahitaji mengi na yote tumeyachukua kama changamoto na tunayafanyia. Tugusa ni kwamba sehemu nyingi tulizokuwa tukipita tumekutana na wazee wengi, hasa wale ambao kwenye mazingira hawawezi kabisa kununua chochote. Nao tukaona katika kipindi cha baridi wanapata shida. Kwa hiyo ikatugusa kama Tulia Trust tukaweza kununua majaketi ya kutosha, na kila eneo tunaloenda lazima tubebe majaketi kiasi kwenda kuwapa wazee na watoto pia. Kwa sababu Mbeya mkoa wetu tunautambua namna ulivyo una baridi sana. Kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 12 ni miezi michache ambayo haina baridi. Kwa hiyo ikatugusa kwamba lazima tuwasaidie hata wazee hawa kwa namna hiyo, ndio maana tuna hii kampeni. Kila tunapoenda lazima tuende na makoti ya watoto pamoja na watu wazima.
Naitwa Josephat Mwashalua Nyembele, ni diwani wa kata ya Iduda. Kwa namna kipekee namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo kufikiwa na ugeni huu wa Tulia Trust, hasa meneja wake huyu dada Jackie, kwa sababu tumeomba muda mrefu msaada huu, lakini kwa siku ya leo ameweza kutufikia kutusaidia shule yetu ya msingi ya Mwahala, na ameahidi pia kutusaidia mabati ya madarasa mawili na mbao ya madarasa mawili. Lakini kwa namna pekee ameweza kuwasaidia wazee wangu wasiojiweza, wazee watano, kuwaletea nguo za kujikinga na baridi na kipindi hiki tunaenda cha baridi. Lakini sio hivyo tu, amewasaidia wanafunzi wote socks 183, ametoa madaftari kwa darasa la 7 na biki, ametoa darasa la awali nguo za kujikinga na baridi wakiwa nyumbani, masweta, ametoa vitu vingine kwa kila darasa na zawadi mbalimbali ikiwepo juisi na vitu kadhalika. Lakini kwa kweli kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna pekee Dr. Tulia mwenyewe na Tulia hii Trust na namna anavyoendelea kuwajali wanyonge, kwani wadau wako wengi jiji la Mbeya, lakini tumefikiwa na huyu. Mimi ningewasihi wale wengine wote wanaotuona kwenye vyombo vya habari, watakaotuona wawiwe kufika kwenye shule yetu hii ya msingi ya Mwahala, kwani shule nyingi za msingi zilizo pembezoni mwa jiji zimesahaulika hata na halmashauri. Lakini tunashukuru kwa mdau wa namna hii, tunamshukuru sana. Mwenyezi Mungu ambariki na amlinde hasa kwa shughuli zake anazofanya bungeni, akahudumia na jamii nzima ya Watanzania hususan wana Mbeya. Asanteni sana.
Ya uongozi wa shule tunatoa shukrani zetu za dhati kwa taasisi ya Tulia Trust kwa kutembelea, lakini kwa kutoa misaada mbalimbali kwa watoto. Tunaamini misaada hii itasaidia katika kuinua taaluma ya shule, lakini pia katika tendo zima la kujifunza na kufundisha. Tunashukuru sana, Mungu awabariki sana. Asante.
Kwa jina naitwa Bahati Joshua, ni mwanafunzi wa Mwala. Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu tunatoa shukrani kwa taasisi ya Tulia Trust kwa kutukumbuka sisi wanafunzi wa Mwala. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Natoa shukurani sana kupewa jaketi hizi kwa jumla wote. Namshukuru pia Tulia mdau. Naomba amjalie aweze kuishi mahali pema. Nashukuru sana. Kwa jina naitwa Daudi Mosi Kasele.